Wanasema hii falsafa ya passing game mbona imekuja ghafla sana? Hapana, iliandaliwa. Nabil yupo hapa sasa, nadhani aliingia mwezi wa ngapi? Mwanzoni mwa mwaka huu, sio?
Miezi 6 kamili.
Alafu akaungana tena na kocha Kaze. Kwa hiyo watu wanaijua hawa timu na good luck walipata quality players wanaoelekezeka. Ndio hiyo unaoiona passing game, na sio ile passing game ya kucheza nyuma tu mnakaa. Ndio kuna watu wanacheza hapo, wao wanacheza passing game, hayo mnakaa katika eneo lenu hapana. Passing game tunakwenda mbele.
Tukishindwa tunarudi afu tunakwenda tena.
Hii inaitwa PPP, pasia. Kwanza pokea, pasia, alafu pita mbele. Unapokea, unapasia, afu unapita mbele, sio unakuwa ile unapiga mapasi tu ya pembeni pembeni tu pe. Hapana. Kwa kusema kweli, tuwapongeze sana benchi la ufundi kwa kuishirikisha vizuri filosofi ya PPP kwa wachezaji. Imeingia, yaani unaiona imeingia. Hatufanyi kwa kubahatisha, tumefanya hivyo mechi ya Ngao ya Jamii na mechi zilizofuata, lakini tukaset standard ya goli la Yanga linavyotakiwa kuwa. Haitakuwa kila wakati, wakati mwingine tutapata set pieces tutafunga, lakini ile ndio standard. Tumefanya hivyo mechi na KMC kule Songea, setup zilianzia kwa goalkeeper, ta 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 ta, wakenda wakifika kati, wakiona irudi narudi tena ta ta ta, narudishwa tena Diarra ta ta ta, mpaka tukaweka, akapata Feitoto akakunjuka. Juzi tena ta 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 ta, inakwenda kwa Juma Shabani, inarudishwa hapa Bangala na tan tena nampa Dickson, Dickson na tan, Bangala anapoa tena anapeleka pembeni. Mwamnyeto anakuja anamwachia Bangala, na sio tena Mwamnyeto anamwekea Feitoto, ana fenti anaingia ndani, anamsetia Yakuba, Yakuba anaweka kila pass, shughuli imeisha. Si mara nyingi unaweza ukaona aina ya magoli yale katika nchi yetu. Alafu kwa kurejewa, sio kwamba unafanya kwa bahati mbaya kwamba umefanya mechi moja umefluke. Hapana, hapana, ile sio fluke. Huwezi kufanya fluke mara mbili shekhe, au mara tatu. Ta, ta, ta. Kwa hiyo ile PPP imeingia na tutakuwa tunaiimba sasa hivi. Kuna wakati washabiki wetu nabidi sasa wahanikize PPP, wote watakuwa wanaimba jukwani. Wakishaka hivyo, manake wachezaji na kocha elewe kwamba hapa sasa wanataka goli lao na wanataka pasi zao. Lazima tuende na philosophy hizo. Tutakuwa tunaimba kuna wakati PPP, hapo ikipigwa hiyo maana yake ni 1 2 3, ni sambusa tupu tena za nyama. Acha kushughulikia sambusa za miogo baadaye unakaa meno yanauma. Hapana, nyama yenyewe ya kusaga, steak. Hii ndio Yanga Afrika. Kazi kubwa inafanywa na wachezaji wetu mpaka sasa hivi, lakini lazima tuelewe hii ni marathon. Ingawa mimi niliwahi kuzungumza siku moja na mwanariadha maarufu sana wa zamani, wakati ule bado mimi nikiwa kwenye maredio nilifanya naye interview, anaitwa Juma Ikangaa. Juma Ikangaa alikuwa mwanariadha mkubwa sana nchi hii, kubwa sana, alishinda sana hizi si Tokyo Marathon, Boston Marathon, New York Marathon. Kwa anashindana na Mkenya mmoja ndio alikuwa mpinzani wake mkubwa, anaitwa Ibrahim Hussein. Siku moja nilimuuliza kanali yule wa jeshi Ikangaa, siri ya mbio za marathon, je, inapendeza wewe uvizie vizie, kwa sababu ile ni kilomita 42. Yaani huo una delay uwaache watu watangulie. Maanake hapa mimi naona kwenye marathon zetu za Tanzania huwa tuna watu wanaanza mbio hizo, akishafika raundi mizunguko minne tu kakata upepo.
Je, inapendeza uanze vizuri au uanze kwa kuvizia vizia? Akaambia Sheikh, kama una uwezo hapa from starting, hapa point ya kwanza ile tap, unatakiwa uanze kulead. Aliniambia Mwalimu Ikangaa. Yaani huku mwanzo kama wewe uko sawa sawa kabisa. Namjua yule Kitenge wa EFM. Shekhe yule ukishindana naye kukimbia na kuua na kupasua kidari chako. Sababu ule mchana kama hii sasa hivi ndo anavaa raba anaanza kukimbia. Anatoka EFM anakwenda mbio mpaka Utemeke. Kila siku hapo anakimbia kwenye jua kali. Binadamu gani anakimbia kwenye jua kali? Sijamuona nchi. Shekhe yule sasa ni kama wanariadha wa marathon wale wakubwa. Kukimbia kila siku kilomita 30, 25, kazi kubwa anafanya Maulidi. Yule ushindane naye shekhe. Kuna mtu juzi aliniambia alikuwa naye Uingereza mwaka jana kwenye kipindi cha baridi kali cha Disemba, wakaanza kukimbia. Sasa jamaa alikuwa na mbwa wake, kimbwa kidogodogo hivi na Kitenge na huyo rafiki yake. Yule mbwa na ule jamaa wote wameishia njiani, Kitenge kama hizo shule. Alafu kwenye baridi afu yeye aishi kule, ameenda tu. Yaani mbwa kashindwa, yule jamaa kashindwa, Kitenge kawaangusha. Sasa hizo ndio aina ambazo ya mbio zinavyotakiwa ziwe. Sisi si kwamba tuna maana kuna maneno yanasemwa semwa na kama ilivyo desturi nchi yetu hii, kuna watu kazi yao kutengeneza scenario, wanakwambia hata mwaka jana mlikuwa mnaongoza, baadaye mkaachia. Hatuwezi kuendesha mpira huu kwa habari za kufikirika kila wakati, za kusadikika. Yaani tunakariri, mnakariri kila wakati. Mbona mkariri kwamba katika hilo hilo mngekariri na Yanga ndio bingwa mara 27? Kwa hiyo kama yaani lazima ukariri vyote, sio unakariri hili moja lakini lingine hutaki. Unachagua cha kukariri. Kariri na Yanga ndio bingwa mara 27. Kwamba kuchukua ubingwa 28 ni kitu ambacho ni chepesi zaidi. Alafu kiufundi, ingawa mimi sio kocha, lakini sinauona mpira wenyewe. Siku hizi mnasema maneno yenu mnapotaka kutukosoa mnasema mpira ni mchezo wa wazi. As if kama kuna michezo ambayo inachezewa chumbani. Sasa na mimi naangalia, sisi tumeziba magap, wachezaji wetu tuliowaleta wapya 99% wapo katika kikosi cha kwanza, na kanuni sasa hivi kidogo ngumu, inataka mwisho wachezaji 8 katika wachezaji 20 watakaovaa. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo, nani lake sisi tunao 10, lazima wawili wakae jukwani, lazima kanuni inataka hivyo. Lakini hebu angalia foreigners wetu, Diarra, Juma, Bangala, Dr. Aucho, Jesus, nani Mayele, 6, Mukoko, Makambo, Saido, nani nimemwacha mwingine? Yakuba. Alafu angalieni hao wanaosema kwamba wanaokaririshana kwamba mechi 4 wachezaji wao wapya wanaocheza wangapi? Wote sisi tunakaa nao jukwani, tunakula peremende, tunakula njugu. Sio wachezaji wetu wamo mule. Tusikariri maisha. Alafu the issue hapa sio tu kwamba kukariri maisha, jinsi timu inavyocheza. Unajua unaweza ukafungwa, unaweza ukashinda, unaweza ukatoka draw, lakini the way timu yako inavyocheza. Kuna mmoja leo kaandika makala ndefu afu anasifiana sifiana, yaani unajua shida wanapewa zile makala, najua anaziandika. Mimi I was there, kitu anachosahau mimi nilikuwepo kule. Kwa najua nani anaandika zile, anapewa nani, alafu zinatumwa kwa jina la nani. Zile zinafanywa purposely kuwapoza watu wao wajione kwamba hata mwaka jana ilitokea. Hakuna, mwaka huu ni kitu kingine. Huu ni 2021, ile 2020. Sasa hivi rais wa nchi nani? Mwaka jana alikuwa nani? Hatuwezi kuishi maisha kariri kariri tu.
Sisi tumejipanga kwa sababu we have a good squad, not team, squad. Timu unazungumzia wachezaji 11 na wale, sisi tuna squad. Nani katika klabu yoyote nchi anaweza, hata kocha gani akafikiria nchi kumweka nje Mukoko? Kufikiri tu ni dhambi. Lakini sio Mukoko anakaa nje na bado mambo yanaonekana. Saido kuda dedeki, yule mwamba anajua mpira kupitiliza. Wewe unaweza ukathubutu kumwacha nje Saido? Haya, angalia wachezaji wao wanaokaa nje. Sheikh, sisi hatukusajili kwa bahati mbaya, ni plan. Plan iliyoendana na matakwa ya technical bench, lakini na jinsi tunavyotaka ubingwa. Twendi kukosea, hatuendi kukosea safari hii. Hesabu, juzi niliwaambia tunakwenda hesabu moja baada ya moja, moja baada ya moja. Jana niliandika mahali, tushafurahia kuwafunga Azam, sasa our focus ni kwenye mechi na Ruvu. Hatuwezi kukaa tunaendelea kufurahi tu wakati tuna kipute. Tunahitaji points 3 kesho, inshallah tufikishe points 15. Respect kwao Ruvu, wana coach mkubwa, coach anayejua vizuri Young Africans, coach very professional, wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri, lakini this time around we need our trophy. Yes, hatucheki na mtu, tunahitaji return of the champions, lazima turejeshe hili taji, na hatuwezi kusubiri tuseme mbio za marathon tusubiri raundi 10 na kilomita 10 za mwisho. Sie tunaanzia hapa mwanzo.